Habari za saizi watazamaji wetu. Kama mnavyoweza kuona tuko katika kiwanja cha ndege cha Mwalimu Nyerere Terminal 3 kabisa, na tuko hapa kwa mapokezi ya mtumishi wa Mungu ambaye ni Bishop Shusho ambaye alikuwa katika safari nje ya nchi. Atatueleza alikuwa ameenda kwa lengo gani na pia alikuwa ana siku ngapi huko.
Kwanza nijitambulishe. Yes. Mimi naitwa John Shusho, ni askofu wa kanisa la Restoration of Heart International Church, lakini pia mimi ni balozi wa amani kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni humanitarian diplomatic chaplain. Humanitarian diplomatic chaplain ni wale wachungaji ambao wanafanya kazi sehemu za jeshi, mahospitalini, sehemu za vita na sehemu za ma NGO au kwenye mafuriko ya aina yoyote. Tunakwenda huko kufanya kazi hizo. Lakini pia mimi ni balozi wa utu. Utu, kuangalia utu wa mwanadamu mahali popote, iwe ni magerezani, iwe wapi, kuhakikisha kwamba watu hao wanapata mahitaji ya lazima, kwa sababu mwanadamu mahali popote alipo lazima apate mahitaji ya lazima. Na kama ambavyo mnajua, kumekuwa na vita kule Israeli. Kwa hiyo tulikuwa tumeenda huko na mabalozi wenzangu pamoja na viongozi wa dini kutoka Afrika Mashariki. Kwa hiyo tuliondoka toka Ijumaa iliyopita, tukaenda Nairobi. Nairobi tumeondoka tumeenda Israeli, na tumeweza kwenda mpaka eneo la Gaza, mahali ambapo kuna vita.
Hali ya sasa huko Gaza ikoje?
Hali ya sasa ni tulivu kwa kiasi fulani, lakini unaweza ukafika pale ukaona kwamba kweli hapa mahali pana vurugu. Na tumeweza kutembelea maeneo yote yaliyoathirika, watu wameumizwa, watu wameuawa, na hata wakati tunazunguka pale bado unaweza ukasikia harufu za watu. Kwa hiyo tumeweza kwenda tukawafariji, lakini pamoja na hayo tumepata nafasi ya kuongea na maofisa wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, maana walikuwa pamoja na sisi katika safari hiyo. Lakini pia tumeonana na familia za waliofiwa na walioathirika, pamoja na familia za wale ambao bado wameshikiliwa na Hamas. Na kama unavyojua pia kuna Watanzania wetu, ndugu zetu wawili walishikwa na kundi la Hamas, na mmoja aliuawa na ameshazikwa hapa nyumbani, lakini mwingine bado ameshikiliwa kule. Kwa hiyo tulikuwa na muda pia wa kuzungumza na maofisa wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje kuweza kuona vipi, ni juhudi gani wanafanya ili yule Mtanzania mwenzetu aweze kuachiliwa na kurudi nyumbani. Na wanafanya juhudi kwa kweli, wanafanya juhudi, na si wa Tanzania peke yake. Kuna Wapakistani, kuna watoto wa pale pale bado wameshikiliwa. Kwa hiyo serikali ya Israeli bado inafanya juhudi kuhakikisha kwamba watu hawa wanaachiwa huru.
Ni kipi ambacho umekiona hutokuja kukisahau katika maisha ya kawaida?
Kitu kikubwa sana nilichokiona ni kwamba Waisraeli wanahitaji faraja. Kama tunavyojua, Israeli ni taifa lililochaguliwa na Mungu, na Mungu akichagua kitu amechagua. Na neno la Mungu linasema umbarikie Israeli na wewe utabarikiwa. Kwa hiyo kwenda kwetu kule kumekuwa na maana kubwa sana, kwa maana kwamba tumeenda kuwafariji, tumeenda kuomba nao, na kwa kufanya hivyo tunaleta baraka pia kwa nchi yetu. Na wanahitaji faraja, na wamejisikia vizuri sana kujua kwamba kumbe kuna watu hapa duniani wanawapenda. Wamejisikia faraja kubwa sana kuwepo kwetu pale.
Ni msaada gani kwa sasa ambao Israeli wanahitaji?
Na msaada mkubwa sana, kuna msaada wa aina mbili. Msaada wa kwanza ni wa maombi, ambao ni msaada mkubwa sana, na ningependa yeyote anayeamini neno la Mungu aiombee Israeli. Yeyote anayeamini neno la Mungu aiombee Israeli. Msaada wa pili pia, unajua Waisraeli wanalima sana na vijana wengi wako vitani. Kwa hiyo hakuna watu wa kuvuna, ndio nguvu ya taifa.
Na vijana ndo nguvu ya taifa.
Na kwa hiyo wanahitaji watu wa kwenda kusaidia kufanya kazi kule, maana mazao yatakuja kuharibika mashambani. Wenzetu wanalima sana, Tena ukulima wao ni wa teknolojia kabisa. Ya, ndio kubwa. Kwa hiyo wanahitaji sana hilo na wanahitaji sana faraja.
Kwa hiyo amani hapo Israeli, hapo Gaza imefikia kiasi gani? Bado kuna vurugu ambayo ni ya kiasi kikubwa au kuna aina fulani ya amani ambayo inapatikana?
Unajua Hamasi sio kundi la serikali. Hamasi ni kundi la kijasusi. Ya, na Hamasi sio wa Palestina. Sio wa Palestina, ni kundi la kijasusi. Kwa hiyo wanafanya ambush, wanaenda kuvamia, wanafanya mauaji, wanafanya uharibifu, wanarudi. Wanaenda wanavamia hivyo. Ya, kwa hiyo mnaweza mkasema kuna utulivu, lakini ukasikia wamevamia tena. Ya. Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Basi sawa, kule mmetoka lini nyie?
Kule tumetoka jana. Kutoka jana nilitoka Yerusalemu nikaenda Galilaya, nililala Galilaya. Muda wote tulikuwa Yerusalemu pale. Tulikuwa kutoka East Africa, tulikuwa nchi tatu. Tanzania nilikuwa mimi, Rwanda tulikuwa na Askofu Emmanuel Safari, lakini watu wengine sita walikuwa wametoka Kenya.
Kwa nchi ya Tanzania imewakilishwa na mtu mmoja ambaye ni wewe, ambaye ni balozi.
Mimi nimewakilisha Tanzania ambaye ni balozi wa amani, na Rwanda imewakilishwa na Askofu Emmanuel Safari pia ambaye naye ni balozi wa utu.
Hongera sana.
Nitoe wito kwa Watanzania. Tunajua kijana wetu bado ameshikiliwa kule. Tuendelee kumwombea na tuendelee kuombea amani ya Israeli. Ile amani ikipatikana na yule kijana ataachiwa huru. Kwa hiyo tuendelee kumkumbuka katika maombi sana, na imeleta uwepo wangu pale umeleta nguvu sana ndani ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje wa Israeli kwamba yuko Mtanzania amefika kufuatilia Mtanzania mwenzako pamoja na watu wengine wote kama balozi wa amani wa dunia nzima. Yeah.
Basi kama mlivyomsikia, hilo ni ombi ambalo ametoa askofu wetu. Tuendelee kumwombea na pia tuendelee kufuatilia maendeleo ya Mtanzania mwenzetu yanayojiri.
Na nipende kuwakaribisha wote katika kanisa la Restoration of Heart International Church, where everybody is somebody, and God bless you.
Tuitaka tujue hapo hapo mwisho, kanisa liko wapi, linapatikana wapi?
Kanisa hili ambalo limeweza kumtoa balozi wa Tanzania liko pale Segerea mwisho. Ukifika pale Segerea mwisho ukiwa unaelekea kwenye ofisi ya kata, baada ya kupita kanisa la KKT kwa mbele utakuta kanisa moja pale la Restoration of Heart International Church, RHIC, where everybody is somebody.
Kuna mwingine Segerea ni mgeni, hebu ungewatajia mawasiliano ili kama anakuja akipotea apate kufika kwa urahisi.
Ukipotea, hotline ipo 0767 655 530, 0767 655 530. Ukipiga utatupata 24/7.
Hongera sana.
Yeah, asante sana.
Kama mlivyopata kumsikia na kuona, haya yalikuwa ni maandamano au mapokezi yetu kwa askofu wetu huyu ambaye alikuwa katika nchi ya Israeli kama alivyozungumza, na hapa tunaendelea na yale yanayoendelea.
Katika nchi ya Gaza.
Basi ambatana nasi mpaka pale tutakapoishia.